Bongo Show ya Advance TV na Mkane.
Hiki ni kipindi ambacho kijawahi tokea Tanzania nzima hii, na hiki ni kipindi cha Bongo, na sisi tunaishi Bongo, na ndio maana tunaitwa Bongo. Bongo ni yetu, kwa hiyo show ni yetu, au sio?
Bongo Show ya Advance TV na Mkane.
Ni mimi, wewe na yeye, mwambie na yule asikose.
Ni aje mtu wangu wa nguvu, mimi ni Mkane, wananiita mkubwa wa kazi, na hii ni Advance TV, na hivi hivi ndio huwa tunafanyaga. Hii ni Bongo Show, na leo nimekutana na mshikaji ambaye anafanya Bongo Flava. Ushaona pande hizi za Temeke, kwa hiyo atapata kujifahamisha ni nani na yuko kwenye game industry kwa muda gani. Tutapiga a lot of stories. Kwa hiyo wewe ni aje mwanangu?
Bwana baridi kabisa.
Wanakuita nani Mnyamwezi?
Bwana mimi naitwa Farasi Tizi au Farasi Mweupe. Yes, kama hivyo.
Kwa nini Farasi Mweupe?
Farasi imetokana na vitu vingi sana. Sababu ni mtu wa kasi. Yaani ni mtu ni majambo yake ni yanaenda kasi sana.
Yes. Kwa hapo mwanetu unafanya mziki wa Bongo Flava, unafanya mziki wa aina gani?
Nafanya muziki wa Bongo Flava, lakini nafanya muziki wa hip hop, nafanya muziki wa singeli, yaani muziki yote kiufupi, lakini Bongo Flava ndio nimebase sana. By border.
Okay, tunataka tuelewe kwamba career yako au sanaa yako ya mziki ilianzia wapi, au ulianza ukiwa na watu gani, au ulianza mwaka gani?
Kali yangu ya muziki nimeanza, yani mimi kipaji muziki tuseme kusema ni kipaji changu, kwa sababu tangu nilipozaliwa bado naimba. Naona. Ila kuanza rasmi nimeanza 2016.
2016 hadi 2024 ni miaka kama 8 hivi. Na miaka 8 kwenye game ni mingi sana. Pale ulipoanza na hapa ulipofikia unaonaje?
Alhamdulillah, kwa sababu mara kwanza ilikuwa changamoto kidogo kwenye game, kwa sababu mambo yanakuwa mengi. Yaani uingie kazini, urudi, uje urekodi kazi, upushi, uingie kwenye ma media, ma radio nini. Unaona? Kwa hiyo inakuwa changamoto, afu inakuwa changamoto kwa sababu unajisimamia mwenyewe. Lakini sasa hivi kidogo naweza kusema alhamdulillah, kwa sababu kuna baadhi ya connection ni zipo ambazo watu wananifahamu na nikipeleka muziki na muziki wangu naona unapanda.
Yeah, mimi nataka tuanze pale ulipoanzia, maana watu wanakujua leo ni Farasi. Je, ulipoanza ulijiita hilo jina la Farasi au Farasi imekuja baada ya?
Farasi nimekuja baada ya somo la kwanza, mwanzo kabisa nilikuwa najiita Lonja Music. Wengi sana wanapenda kujiita hilo jina. Lakini kutokana na watu niliokuwa nao mbele, yaani watu niliokuwa nao sasa hivi, wakasema hili jina halitokuwa brand.
Yaani Lonja limekaa kama la kizaramu zaramu hivi.
Afadhali ingekuwa la Kizaramo, yaani kama la ndengereko ndengereko hivi.
Oa, leo tutapiga story kadha wa kadha nikiwa na Farasi, Farasi TZ. Oya mwanetu, kipindi unaanza game 2016, maana yake alikuwa Diamond ashatoka, Rich Mavoko ashatoka. Tunataka kujua wewe nani ambaye alikushawishi uingie kwenye game katika wasanii hapa Tanzania, nani ule? Mbona naweza nikafanya hii? Mbona ukafanya hiki? Mbona mimi naweza nikafanya kama hii? Msanii gani ambaye wewe ni role model wako?
Msanii ni Diamond Platnumz. Ya Diamond Platnumz huwa nafuatilia sana vitu vyake. Na natamani hata siku moja niwe kama yeye, kwa sababu ni mtu mmoja wa focus sana. Ya, anapambana sana bro, expert yake. Yaani ni huwa namkubali sana kwa sababu kafungua mziki wa Bongo. Mpaka sasa hivi ipo international. Japo kuna watu walikuwa wanapitisha, lakini yeye kazidisha zaidi.
Okay, kafanya better than, kafanya zaidi ya vile ambavyo alichukua game na kalisogeza. That's nice. Hapa nikimweka Rich Mavoko, hapa nikiweka Ben Pol, utamchagua nani?
Rich Mavoko, Ben Pol, wote mimi nawakubali, siwezi yaani hao wote nawakubali, alafu wote ni mablaza wangu. Kwa hiyo siwezi kusema namkubali huyu. Wote wanajua, wote ni wanagonga vizuri. Ila siwezi kusema namkubali mtu fulani, hapana.
Aya, poa, nice. Hilo umelikwepa. Hapa nikimweka Jay-Z pembeni nikamweka P Diddy, utamchagua nani?
Bro, mama, kuna maswali mengine, mbona maswali yako uzushi uzushi? Mbona interview mnaifanya hiyo ngumu jamani? Sasa maswali gani hayo jamani? Unaweza hebu uliza watu maswali mengine mengine jamani. Wala maswali ya P Diddy sijui nini nini. Hapo mwisho wa siku kumuuliza Diamond wa P Diddy si imekuwaje kwaje. Sasa hapo utakuwa tena mambo mengi. Hebu je tuongelee ongelee na vitu vingine jamani.
Yeah, katika muziki wako ushafanya nyimbo ngapi mpaka kufikia sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na nyimbo kama 100 hivi.
Ambazo zimefika mtaani na ambazo zishafikia mashabiki ni ngapi?
Ila zipo ambazo zipo YouTube na Audiomack, Spotify na mitandao mingine ya kijamii ziko 9.
9. Ndani ya nyimbo 9 video ushafanya ngapi?
Video nishafanya kama video tatu au 4 hivi.
Matarajio yako kwenye industry ambavyo unaiona ulivyotoka na hapa ulivyofikia, unaona unaendaje? Ni speed yako ndio hii ya farasi au una mipangilio gani ya mbele?
Bwana, speed ya farasi. Yaani speed ya farasi moto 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 fire, yani mbaya mbaya. Yaani mwaka huu baba. Yaani mwaka huu hauna majonzi, yaani huu mwaka kukanyaga tu. Yaani hapa penyewe hapa na magoma kibao na natamani kuyaachia, ila bado nasubiria tu mpango kae vizuri, magoma yanakuja kibao. Ya, iko hivyo.
Okay, mziki kwa sasa umehamia sana kwenye digital platforms ambao watu wengi wanauza kwenye Audiomack, Boomplay, YouTube na mitandao mingine. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wakifanya EP ili wapate kusukuma mziki wako. Wewe vipi matarajio yako ya EP au utaendelea kutoa back to back?
Yani hapa kwanza na EP. Naona na EP yangu ipo na imani sio siku nyingi kuanzia leo nitaiachia. Ya, ila nitaanza na EP na albamu itakuja. Ya, yani nawaambia mashabiki wasiache kunifuatilia kwenye akaunti zangu za kijamii Farasi TZ, ya Audiomack, Spotify, YouTube na Facebook, TikTok, Instagram, yote Farasi TZ. Ya, iko hivyo yani. Lakini magoma yanakuja na EP inakuja. Nikishaachia EP ikishatoka hii hapo, basi kuna albamu yangu nitaiandaa na imani mtafurahi kwa sababu Farasi sijawahi kumdondoshaga shabiki yangu. Kama kweli
Ya, farasi ni mtu wa mbio, anakwambia hajawahi mdondosha, maana yake akikimbia anakimbia vizuri, yani hataki kumdondosha mtu. Mziki sasa hivi umekuwa, naweza nikasema umekuwa mwepesi au umekuwa mgumu, kwa sababu kipindi cha zamani ambacho kina Juma Nature walikuwa wanafanya, kina Ferooz walikuwa wategemea hizi digital platforms, walikuwa wanategemea tu radio, ushasoma vizuri, kufanya album, wanaenda kuuza kwa mam na wanapata maokoto na maisha yanafanyaje, yanaenda. Kwa sasa hivi mziki umekuwa, kuna platform nyingi za kuweza kuuza mziki na watu wakapata hela. Kuna issue moja ambayo inaongeleka kuhusu hela ambazo wasanii wanapata, zingine wanasema kwa njia sio halali. Kuna msanii anaitwa Chino Wanaman, wewe unamzungumziaje?
Chino Wanaman ni my brother, afu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na namkubali sana bro. Ya, mimi kumzungumzia, namwombea tu Mungu azidi kupambana kwa sababu wote tupo kwenye lengo moja. Unaona, kwa hiyo siwezi kumzungumzia vibaya sana, ila tunamwombea tu Mungu ili azidi kupambana na azidi kuwakilisha zaidi, kwa sababu namuona sana bro anakuja na imani atakuwa juu zaidi.
Wewe una imani kwamba mijengo yake, magari yake, zile hela zinatokana na kazi anayoifanya?
Oh. Hawa waandishi wa habari wameshaanza mambo yao. Sasa ndio maana ndo kazi yake. Sasa naona kuna kazi gani nyingine au kuna kazi labda umeona anafanya? Yaani hiyo ndo kazi yake ya muziki. Sasa nyinyi una tafsiri vibaya. Unaona bwana. Hiyo ndo kazi yake ya muziki, unaona? Kwa hiyo usishangae kuwa na magari sijui majumba au nini. Yaani anapata hela, sasa hela anafanya nini? Anafanya kazi gani? Au unaona mademu? Mademu.
Issue haikuwa ni mademu, issue ilikuwa ni yani biashara za mlango wa pili, ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiongea. Ndio maana nikakuuliza wewe unafikiria zile hela alizokuwa nazo zinastahili kwa kile anachokifanya kwamba ni hela zake za halali?
Okay. Yaani nyinyi ndio mnafikiria. Sasa huyo mtu anayesema ndo akumuuliza. Anayesema zile hela zake sio za halali. Lazima kumuuliza. Lakini mimi nilikuwa napenda sana kusema ni muziki una hela, unaona? Muziki una hela, lakini muziki una hela kama unauandaa vizuri yani. Kama unauandaa vizuri basi unakuta unapata hela. Sababu sasa hivi muziki ni umefunguka, muziki uko mkononi. Unaona bwana? Kama unakuwa unapangilia mambo yako vizuri, muziki unakuwa tajiri na unafanikiwa, mambo mengine yanaenda. Kwa hiyo nyinyi mnafikiria labda siku na biashara zingine pembeni. Hizo muulizeni huyo anayeuliza hizo biashara anazosema kwa ana biashara zingine zaidi ya hizo. Inaenda kuwa vizuri zaidi. Lakini mimi siamini kama kuna biashara zingine zaidi ya hizo. Sababu mimi namuona kwenye.
Okay, huyo ni Farasi alikuwa akielezea yake maoni kuhusiana na game na the way inavyoelekea. Tunataka tuelewe kwamba digital platforms zako wewe na watu wanawezaje wakakupata ili mashabiki wakiamua kukufuata huko wakufuate huko.
Yani sijaelewa.
Yaani mitandao yako kijamii unatumia jina gani ili mashabiki wakisema wakufuate wakufuate huko?
Bwana, mitandao ya kijamii Farasi TZ. Ya, Farasi TZ, mtandao wa kijamii kila sehemu napatikana jina hilo tu moja tu. Ila Farasi TZ, TikTok, Instagram, YouTube, Audiomack, Mdundo.com, Spotify na mtandao mwingine ya kijamii. Wewe andika Farasi TZ bwana, migoma inakuja pale kibao. Yes. Na mingine inakuja. Sasa kuni subscribe, comment ni muhimu. Kwa hiyo comment yoyote kama tu sio andika tu. Mimi nasomaga zote. Sina baya.
Yeah, nice. Basi nakupa chance mwanangu wa kuweza kuongea na mashabiki zako, waage nini matarajio yako, nini unataka kufanya kwa wakati huu ili wakae attention wakisubiria siku gani na lini unaweza ka drop your shit.
Even everybody say anaitwa Farasi TZ. Bwana, mtandao wa kijamii yote napenda kuwaambia natumia Farasi TZ. Welcome wewe shabiki yangu, unisupport au vipi, unasearch kunisupport na usiache kunifuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii ya kijana wako, na pambana na imani bila wewe mimi siwezi kufika kokote na siwezi kuwa Farasi. Lakini wewe pia ukiacha kunifuatilia mimi ndo na imani ndo nakufa kabisa. Lakini ukiwa unanifuatilia na unanishauri, huwa mimi sikatai ushauri. Au vipi bwana? Yaani iko hivyo. Yaani usiache kunifuatilia.
Yeah, hii ni Advance TV na mimi ni Mkane. Nilikuwa nazungumza na Farasi, ni msanii wa Bongo Flava, msanii wa kizazi kipya, na hivi ndio uoga tunafanya. Unaniita Mkane mkubwa kazini. Hii ni Advance TV, mpaka time nyingine. Yeah.
Bongo Show ya Advance TV.